On the news.
Mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Microsoft Bill Gates amejiuzulu kwenye bodi ya kampuni ili kujikita zaidi na kazi za misaada. Amesema anataka kuweka nguvu zake kwenye masuala ya afya na maendeleo duniani, elimu pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Gates pia alijiuzulu kwenye kazi za kila siku za kuiendesha Microsoft mwaka 2008. Kwa sasa Bill Gates ni tajiri namba 2 duniani kwa mujibu wa Forbes baada ya Jeff Bezos wa Amazon akiwa na utajiri wa dola bilioni 103.6. Utajiri wake umetokana na kutengeneza software na kompyuta. Akiwa mdogo, Bill Gates aliacha chuo na kuhamia Albuquerque, New Mexico, ambako alianzisha Microsoft akiwa na rafiki yake Paul Allen ambaye alikuja kufariki mwaka 2018.
On the news.
Wakati ambapo hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona inazidi kuwa kubwa duniani, filamu itwayo Contagion ya mwaka 2011 inayoonyesha kufanana na kinachoendelea sasa imepanda chati kwenye huduma ya kuangalia filamu, yani watu wanaitafuta zaidi filamu hii. Hata hivyo, hiyo sio filamu pekee inayofanana na mlipuko wa korona. Mfano, kuna filamu itwayo The Andromeda Strain, 12 Monkeys, filamu ya science fiction ambayo inaonyesha watu wakijaribu kusafiri nyuma ya muda au mbele ya muda kukwepa janga linaloisafisha dunia. Nyingine inaitwa Outbreak ambayo inazungumzia kirusi cha hewani kilichoingia Marekani na Afrika na inahitajika timu ya madaktari kukimbizana na muda ili kuepusha kusambaa kwa kirusi hicho. Hata hivyo, Contagion inaonekana kubeba zaidi kile kinachoendelea sasa, ikianza na mwanamke uhusika uliochezwa na Gwyneth Paltrow anayerejea Minnesota na ugonjwa wa ajabu ambao aliupatia huko Hong Kong. Ndani ya siku chache anakufa na kumwacha mumewe, nafasi ambayo imechezwa na Matt Damon akiwa na mshtuko kabla ya wengine kuanza kuonesha dalili na mlipuko ukaenea duniani kote. Kwa hiyo Contagion ni filamu ambayo kikweli inahusisha sana kile ambacho kinaendelea sasa hivi, na kuna picha moja Gwyneth Paltrow aliweka akiwa amevalia mask na kusema "I have been in this movie."
On the news.
Na mission ya ushirikiano kati ya Ulaya na Urusi kupeleka chombo kwenye sayari ya Mars kufanya uchunguzi wa kama kuna maisha huko imeahirishwa hadi mwaka 2022 kutokana na kuchelewa kwa safari za majaribio. Misheni hiyo ya ExoMars ilipangwa kufanywa na roketi ya Urusi Julai au Agosti mwaka huu na kubeba kifaa kilichotengenezwa na Uingereza cha Rosalind Franklin. Kutokana na mlipuko wa kirusi cha korona ambacho kimesababisha mikusanyiko ya watu isitishwe, makampuni ya ESA na Roscosmos hawadhani kama majaribio yanaweza kuwa yamekamilika hadi kipindi cha kiangazi mwaka 2020. Kutokana na kwamba safari ya kutoka duniani kwenda Mars hufanyika pindi sayari hizo zinapokuwa kwenye mkao fulani, tarehe ya safari hiyo haiwezi kuwa hadi mwaka 2022.
On the news.